Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupitia zote matoni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa Billnass pamoja na NANDY, namzungumzia Kenaya, mtoto huyu mrembo kwelikweli, licha kuwa mwanadada Mange Kimambi alikuja akisema kwamba mtoto ana kichwa ambacho hakiko vizuri, inatakiwa aweze kutafutiwa helmet ya kuweza au anavaa ili kurekebisha kichwa chake, na aliambiwa kwamba ana miezi 6 tu, manake ni miezi 18, manake ni mwaka moja na nusu. Na juzi kati kipindi anatimiza mwaka moja, dada NANDY akaambiwa kwamba ana miezi 6 tu imebakia kurekebisha hicho kichwa, la sivyo kitakuja kuwa kichwa cha habari, kitakuwa kichwa kikubwa. Umeona sasa. Kuna picha hapo imeweza kupostiwa akimuonyesha mtoto huyu Kenaya, mtoto wa NANDY, lakini pia kwa pembeni naona pale kuna range ya kwake Nenga. Watu pia wameacha kuongelea mtoto kwa sababu nchi kubwa alikuwa anaongelea kuhusiana na mtoto kuonekana ana shape, maana katoto kadogo bado kana mwaka moja, lakini ukiangalia kana shape kweli kweli, alafu mguu ni mkubwa. Wanajiuliza sasa, mbona shape hii jamani, mtoto mdogo anaonekana na shape hivi au amevaa mapampas? Lakini ndo jibu lililopo hilo ni pampas. Sasa kama ni mtoto mdogo kama hivi anakuwa na shape la hivi, je, mwaka moja akifikisha miaka 3, 4, 5, si ndio atakuwa ni Nicole Jobel kabisa, atakuwa ni Nicole kwenye ubora wake. Sasa watu pia wakaanza kuzungumzia hii range ambayo kina Juma Lokole kipindi cha nyuma, hii range baada ya kuonekana amezawadiwa na NANDY, wakasema kwamba ni ya mchongo, ni uongo. Pia mwanadada Mange Kimambi akazungumzia hii range, lakini sasa ndo tunaiona hiyo range imewekewa sana Nenga ambayo ni jina la Billnass. Bilinenga Billnass kaweka kapimp na kaweka hilo jina la Nenga. Watu wanaambiwa kwamba jamani, mlisemage gari sio ya ukweli, ni ya mchongo. Mbona hii hapa inaonekana? Kwa sababu gari ya kwake NANDY si ya rangi hii, ina rangi fulani ya gold, ya gold ya kama sijakosea, ni gold. Ndo rangi ya range ya mwanadada NANDY ambayo alinunua yeye mwenyewe kwa pesa zake mwenyewe. Lakini hapa pia alimzawadia mpenzi wake. Watu wasema kwamba wao wameazima, amekodi, imekuwaje? Kina Juma Lokole akaongea, Mange Kimambi akaongea, lakini bado gari inaonekana lipo na mwanaume kashaliwekea na plate number ya jina lake kabisa. Wewe kwamba we shape ya mtoto jamani kaitoa kwa NANDY na kamguu kwa mbali kako vizuri. Wewe kwamba hii gari mbona kama vile ndo lile ambalo alipewa kwenye birthday party, na watu wakasema kwamba lilirudishwa na mwenye gari alianza kulidai. Wasi kwamba hapana bana, hii gari ipo mpaka majuzi kati nimemuona Billnass akiendesha gari hili na hiyo hiyo plate number inaonekana jina lake. Basi kwamba kwa watu huwa ni waongo, wanazushaga vitu vingine ambavyo si vya ukweli. Nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Walikuja na maneno yao mengi tu wakasema kwamba hili gari kashanyang'anywa si la kwake. Basi kwamba issue ambayo mimi najua hili gari alinunua Billnass mwenyewe, akabidi ampe mwanamke wake kama vile amekuja kumpatia zawadi, lakini sio kwamba hilo gari lilirudi, hilo gari ni la kwake. Alafu by the way, sasa hivi Billnass ana pesa, hawezi kukosa pesa ya kununua range hata siku moja. Kikweli mtamsema sana, lakini kifupi ni kwamba sasa hivi wameshafanikiwa na wako vizuri. Wasi kwamba katoto kanazidi kukua, lakini watu walimwengu ni wabaya sana. Mange Kimambi aliposema huyu mtoto ana kichwa kibaya, mpaka sasa hivi nakaaga kuangalia sionagi kabisa hicho kichwa. Yaani sema ni nini, aliaibishwa kwa sababu zile picha ambazo alipost kwenye page yake ya kwenye page yake ya Mange App zilikuwa tofauti na hizi. Kwa hiyo alipokuja kumbuliwa ikabidi atafute sababu nyingine ya kumkosoa huyu mtoto, lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto ni mzuri tena sana tu. Anasema kwamba jamani, mambo ni mazuri kweli kweli. Naomba mkae kwa kutulia, mkae kwa kutulia. Wasi kwamba huyu mdada mara mwisho kabisa wasi kwamba iko hivi. Kila siku mambo yanabadilika, kila siku mambo yanakuwa mengine kabisa tofauti na yale ambayo tumeyazoea. Watu Wanapata mafanikio. Okay, ni matangazo. Wasi kwamba mtoto wa Billnass jamani ni mzuri sana, anafanana na mamake, halafu kiangalia kanavyovutia mpaka mwenyewe napata raha moyoni mwangu, napata amani kabisa. Sema jamani, mtoto mdogo ana shape hivyo, mwaka mmoja ana shape la hivyo, akimaliza mwaka miaka mitatu minne atakuwaje? Ndo katakuwa kanakimbiza, yaani watu watakuwa wanaanza waenda kutoa posa bado mapema kabisa mtoto aweze kuchukuliwa. Wasi kwamba Billnass ana mtoto mzuri sana. Mtoto kafata kachanganya pote kwa baba, mama pamoja na ndugu zake wengine, unawajua jamani. Lakini mimi namuona anafanana na Billnass, lakini pia kafanana na mamake, katoto kazuri. Wasema kwamba mbona au ndo maana aliyosema Mange Kimambi ni ya ukweli, ndo maana anavalishaga mavitu kichwani. Jamani, kwa kuvalishwa hicho urembo huo, hicho kiua tayari anakuambia kwamba aliyosema Mange Kimambi ni ya ukweli, ndo maana mtoto anavalishwa hayo maua. Wasi kwamba mtoto ana mguu kweli kweli, huyu sio Mchaga jamani, sijui alimtoa wapi. Mchaga gani ana mguu mkubwa hivyo? Aisee, hongera sana. Wasi jamani, huyu ni kama vile anajipendekeza. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, unaambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasi kwamba nampenda sana mimi Nandy. Wasi kwamba hili gari la Billnass ninalielewa ndo lile alilopewa zawadi kwenye siku yake kumkumbe kuzaliwa, na watu wakasema kwamba si la kwake. Naona sasa mnaumbuka taratibu, mnaendelea kuumbuka taratibu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwenye kabisa. Unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakema kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunakuja nazo, tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.